Binadamu tunaishi kwa kukosea, wote tunakosea, wote, nyinyi, mimi na mwingine yote yule anaishi kwa kukosea. Tutengeneze hulka ya kusamehe, hasa kwa watu ambao wametutangulia mbele ya haki. Hawa hawana makosa tena, hawa ni baina yao na Mwenyezi Mungu. Makosa walioyafanya na mema yao ni ya baina yao na Mwenyezi Mungu. Sasa unashangaa mtu amefariki, unaandika vitu vibaya kwa yale mabaya aliyofanya ambayo wewe unadhani ni mabaya. Kama huwezi ni kaa kimya. Kama umefurahia sana kifo cha mwenzio, basi furahia moyoni. Huwezi kwenda kwenye public kwa sababu na wewe pia utakufa. Unajua kifo uzuri wake, wote tutakufa, wote wote wote. Unapofurahia kifo cha mwanadamu mwenzio, aidha ubongo wako una matatizo, lakini vile vile inaonyesha kukosa uungwana. Sababu sisi wote tutakufa, sisi wote tunarejea kwa Mwenyezi Mungu. Hulka ya kusameheana, tustahimiliane na mwenzetu ili na sisi tutakapofariki wale waliokuwa nyuma yetu waseme maneno mazuri juu yetu na watuombee mema. Sifurahii baadhi ya, nimeona na mimi jana usiku baadhi ya mitandao wengine wanasema hana pa kukaa. Le Mutuzi alikuwa amejenga nyumba yake. Swala la kwamba msiba kwa nini uko kwa baba yake, hizo ndio tamaduni za Kiafrika. Unaweza ukawa na nyumba yako lakini ukafariki baba yako kama yuko hai akasema mwili na uchukua wa mtoto wangu, utamzuia? Hivi sisi tungeweza kusema tupeleke Kinyerezi kwa Le Mutuzi na mzee Malecela yuko hai na ana mji wake, eh? Kwa lazima kuna vitu tuvielewe katika ukubwa sana. Lakini nawaomba wanadamu wenzangu, Watanzania wenzangu, hulka zetu wa Afrika, imani zetu za dini zetu zote zinatutaka tutaje mema ya marehemu. Kama umefurahia msiba wa mwenzio, furahia katika moyo wako. Kuexpose furaha yako kwenye swala la msiba ni kitu kibaya sana. Mungu atunusuru jambo hilo. Nadhani nimemaliza. Asanteni, karibuni sana kwenye msiba.